Sasa nijibu sijibu? Nijibu sijibu? Sinijibu. Sasa fire imeenda. Jana mimi juzi sikuwa nimepanga kuja Makueni sababu sikukaribishwa na sikutaka kufurugana na rais. Lakini asubuhi sana nikapigiwa simu. Nikaambiwa pale kwa Mheshimiwa Nzambia kuna watu wameingizwa wengi sana. Na mtu tu akisema one time, iko jeshi iko hapo, unashikwa, unaingizwa kwa msitu, unapigwa teke sehemu yako ya siri. Tukapeleka mtu mmoja hata amepelekwa Sultan hospitali. Niko na hiyo ushahidi. Hiyo ni kudhulumu binadamu kwa haki yake, na tena ni extrajudicial. Sababu kama umekosea, kama one time ni criminal offense, wewe pelekwa kotini. Mimi na kina Omari tutakuja kutetea. Mimi na Omari tumefanya makesi mengi sana pamoja ya human rights na hiyo timu yake. Kwa hivyo hiyo ikakuwa hapo, hapa Emali ikakuwa vita nyingi wote. Nikaambiwa wenye wote wanafika wanafukuzwa. Na hiko mtu pahali hiyo usiku alikuwa anapeana pesa. Nilifurahi sana Kansela Kana alituma watu hapo, hiyo pesa wakanyang'anywa, hiyo kageti ikavunjwa, ikakuliwa na wananchi. Na ikasemekana saa ingine ni furaha kubwa sana kuimbia mwizi. Sasa nikapigia mbunge wa Makueni Susan, nikamuuliza uko wapi, akaniambia niko Nairobi. Na nikajaribu Nzambia, mbunge wa Kilome, uko wapi nyinyi amkeni? Mimi na Susan tutaenda wote. Wewe Nzambia na Mutula tafadhali mshughulike pande hiyo ingine. Nikaenda wote. Nilikuwa na hasira nyingi sana. Nikangoja huyo rais wako. Alipofika nikazuiwa kidogo kuingia pale kwa unafanya hilo mjengo, na kuna wakati kwa nimesimamisha hiyo mjengo hata bunge nikalete swali. Ilikuwa imejengwa vibaya. Ilibidi ianzishwe tena upya, maana ile nyumba ingekuwa imejengwa hapo ingeanguka. Sasa tukakuwa pale. Nikauliza maswali ndio nione hii uongo yake vile inawekangwa hiyo sinema. Ujue madirector wawili wa sinema walikuwa Director Mutuse na Director Mutua, na actor ni rais mwenyewe. Ona ile sinema iko hapa. Hakuna tikatika, hakuna barabara inatengenezwa. Ukirudi Nairobi umwambie tafadhali, alipoondoka contractor aliondoka. Na hiyo sio mara ya kwanza. Nikija hapa Mheshimiwa Kalonzo, kabla sijafika tu Emali, kuna ajali mbaya sana imefanyika pale. Pick up na Prado, na ni watu wetu hapa Makueni, kwisha wote. Ikakuwa mlolongo kubwa ya magari pande hii, pande ile ingine, polisi wakafika, watu wamekufa. Hii barabara ilikuwa imepeanwa kwa American government wakati wa Uhuru Kenyatta. Dual carriage. Ona sasa. Na wewe unaenda Mombasa na gari karibu kila wakati, saa ile uendi na ndege. Hiyo ndio ajira ya Pastor Ezekiel na Wakenya wengi. Tafadhali pale barabara iwekwe dual carriage. Americans wako tayari, mbona mnangoja? Mna tena mnarudi China na Amerika wako tayari. Nikauliza mambo ya Thwake Dam. Unajua Rais Ruto alipochukua kulikuwa bilioni 5 ya Thwake Dam ikatolewa. Nikapiga kelele, imesimama kwa miaka 3. Ikasemekana kwanza tusafishe mto Nairobi. Alikuwa akisema pale juzi anaringa mto iko sawa. Nikamwambia hapana, mto si sawa. Kwa hivyo pia ukimuona umwambie ile mto bado ni chafu sana. Pale pia wale wa contractor ile siku ya mto, unajua ana habari hiyo bado hakuna. Sasa Thwake Dam imekwama, kuna mahali kuna oil spillage hapa, namalizia. Oil spillage hapa watu wamekufa. Jaribu jana nikajaribu kumueleza, nikaona hata ielewi hiyo maneno. Akaniuliza ni mawaziri gani mmepeleka kotini? Tumepeleka Duale na tumepeleka wa environment. Akasema atatuma Duale, nikamwambia maliza kesi haraka, Kenyans half. Hata mshahara ya 48,000 ni adimu sana hapa Makueni. Kufika kwa wananchi, unajua alisema nini? Nichukue fursa hii nimwalike gavana wetu Wavinya ndio aweze kuhutubia. Na niseme asante sana gavana Wavinya, kazi inaendelea vizuri Machakos saa hii. Unajua mimi nafuata. Kazi inaendelea, watu wamepangwa vizuri. Pale sinema leo imesimama. Asante sana.
Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena kwa Bishop na mama Pastor Ezekiel and I call her my little sister. Nimewajua for a few years. Nakumbuka tukidiscuss na His Excellency, Our Excellency, the incoming President of the Republic of Kenya, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, in the mighty name of Jesus. Pastor Ezekiel na mama nimewajua. Nakumbuka more than 4 years ago tukiongea maneno ya dowry. Kuja aliniambia, mami nitakwa nesa, nitakangwa nesa, nitamunengie nyota. Mwetu witu ti nyota. Na tia walo kwata kibeti kisio no kwata kindu chao. Kisio Pastor Ezekiel ni wakwatie kindu kisio, na kindu kisio ni mama. And I want to thank you, my sister. Every time I speak to Pastor Ezekiel, he tells me how you're just a wonderful wife. Your husband loves you and believes in you. And we thank God for that. Sio wanaume wengi wanasifu bibi zao, si mnajua hivyo tu. Sasa ukiongea na wengine akwambia huyu ananisumbua, huyu kelele, huyu nini, but Pastor Ezekiel loves his wife na anasema bibi yake anampatia amani. Na asante mama kwa hiyo, nundu iye tasia hiyo mwana muuka na ataende mwaitwe. Mwana witu ti museo. Titunge angai mubea. Nipende kumwambia alikuwa ametoka atarudi kidogo, but if you are of God, kama wewe ni wa Mungu, lazima upitie mambo mingi. Na kwanza unajua kuna zile ngazi katika maisha. Yeye alifika ngazi ingine, na hapo vile unainuka ndio shetani na yeye anafanya nini? Anainuka, anajaribu kukuleta wapi? Chini. But you know what? The devil has never won anywhere. Shetani hajawahi kushinda hata siku moja. Mimi niliona vile ilifanyika nikasikitika sana. And you know, the wife is very humble, very soft wife. Yeye ana mambo mingi, lakini fitina ya watu, naambia Pastor Ezekiel, mimi nimeona mengi kwa hii dunia, lakini hata haya yake yalikuwa mengi, but God stood. Na yule anapigana na Mungu, God is no respecter of man. God does not respect any man. You play with God, he has your life in his hands. He can do whatever he wants with you. So I want to thank the lawyers. Thank you very much. Thank you for standing with Pastor Ezekiel. Tuliambiwa kuna watu hawezi kucheza nao kwa hii dunia. Daktari wako na lawyer wako. Those are two people